Was saying
Na wakati mchungaji alipokuwa anazungumza
that we are living truly in the last days.
kwamba ni kweli na hakika kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho
And Jesus' return could be any time.
na kurudi kwa Yesu Kristo kunaweza kuwepo mara moja kuanzia sasa.
Amen.
Amen.
We know that by the word.
Tunajua kwamba kupitia neno la Mungu
His word is being fulfilled
na neno lake linatimizwa.
more so today than ever.
Yaani wakati huu zaidi ya nyakati zingine neno la Mungu linatimia.
Amen.
Amen.
There may be things that you may not have heard,
Kuna vitu vingine unaweza ukawa hujavisikia,
but just because you have not heard them
lakini kwa sababu tu hujavisikia
doesn't mean that it's not taking place upon the earth.
haimaanishi kwamba havitokei katika uso wa dunia.
Amen.
Amen.
And Pastor, if I ever say anything
Na mchungaji, kama nitaweza kusema kitu chochote ambacho kinaweza kikawa nje ya na ambacho kinaweza kikawa nje ya neno la Mungu, una ruhusa ya kunizuia mimi.
that is out of line or that is not his word, you have permission to stop me. Amen.
Amen.
Anytime and every time
Wakati wowote na nyakati zozote,
that God has given me the opportunity
wakati Mungu ananipa nafasi
to speak before his children,
kuongea mbele ya watu wake, ni heshima kwangu, ni heshima na upendeleo kwangu
it is an honor. It is a privilege to be able to stand before his people
kuweza kusimama mbele za watu wake na kusema neno lake.
and deliver his word. And there is one thing I know about Pastor.
Na kitu kimoja nakielewa kuhusu mchungaji,
I have sat under him and I have listened to his word.
nimekuwa nikisikiliza neno lake,
He preaches the truth,
anahubiri ukweli,
whether you want to hear it or not.
hata kama unataka kusikia ama hautaki kusikia,
He preaches the true word of the living God.
anazungumza neno la kweli la Mungu wetu.
And sometimes that's not easy,
Na wakati mwingine hilo sio jambo rahisi,
because lots of times his people,
kwa sababu wakati mwingine watu wengi
they want to come into the church house
wanataka kuja kanisani,
and they want to hear a good, pleasing word.
wanataka kusikia maneno mazuri ya kuwafurahisha,
They want to hear a word
wanataka kusikia maneno
that does not convict them of the sin that they're living in.
ambayo hayawatii hatia kwa habari ya dhambi wanaoishi.
But that's not who we serve.
Lakini hiyo sio habari ya Mungu tunayemwabudu.
See, Jesus entered this world not to condemn us,
Yesu Kristo hakuja duniani ili kutuhukumu,
but to leave his living word.
bali alikuja ili tuwe na uzima wa milele.
And by the Holy Spirit and God's word,
Na kupitia Roho Mtakatifu na neno lake,
he is the one that convicts us.
yeye ndio anayeweza kutuhukumu.
I don't convict you.
Mimi sikuhukumu wewe,
Pastor don't convict you.
mchungaji hakuhukumu wewe.
Whoever's standing and preaching the true word of God,
Yoyote anayesimama mahali hapa na kuhubiri ukweli wa neno la Mungu,
it's the Holy Spirit that convicts.
Roho Mtakatifu ndiye anayehukumu mioyoni mwetu.
It is the Holy Spirit that leads you in the right direction.
Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika hatua sahihi.
And what I want to tell you today
Na kitu kimoja ninachotaka kukuambia leo
is that tradition
kwamba tamaduni zetu
isn't always right.
sio wakati wote ziko sahihi.
The way we were raised
Jinsi ambavyo tumelelewa
and the words that we heard
na maneno ambayo tumeyasikia mara zote sio yako sahihi.
are not always right. And there are so many of us,
Na wako watu wengi hapa miongoni mwetu, ikiwemo mimi, tumelelewa
including me. I was raised with a lot of religion.
katika dini mbalimbali.
I was raised in tradition.
Nilikuwa nimelelewa katika tamaduni,
And if it is not God's word,
na kama isingekuwa neno la Mungu, na kama sio neno la Mungu, maana yake sio sahihi.
then it is not true. Just because we were raised one way and believing one way
Kwamba tu kwa sababu tulizaliwa na kulelewa katika njia fulani
doesn't make it true.
haimaanishi kulelewa huko ni sahihi.
See, what I love to see here in this place
Kitu ambacho nakipenda kukiona mahali hapa
is that there are more men,
kwamba wako watu wengi na wako ndugu wengi
more brothers that is coming to know Jesus Christ.
ambao wanakuja kumjua Yesu Kristo.
That is beautiful.
Hiyo ni jambo zuri sana.
And as you come in and you learn about God's word,
Na unapokuja mahali hapa na unajifunza kuhusu neno la Mungu,
see, there is a place of salvation,
kuna sehemu ya wokovu
and then there's a place of sanctification.
na kuna sehemu ya kutakaswa.
And then there is a place in Romans 12
Na kuna sehemu katika Warumi sura ya 12 ambayo inatuita sisi
that calls us to the transformation and the renewing of our mind.
kugeuzwa nia zetu na kufanywa upya.
Because everything that is in our mind
Kwa sababu kila kitu kinachoanzia katika akili ama fahamu zetu
is not always true and is not always right.
mara zote hakipo sahihi.
Amen.
Amen.
So just because that you were raised
Na kwamba kwa sababu tu ulikuwa umelelewa katika njia fulani
in one way doesn't make it right.
haimaanishi hiyo njia ni sahihi.
There is men at this place
Kuna watu katika eneo hili
that you were raised with mothers and fathers,
kwamba mlilelewa na baba na mama na
and they raised you with a lot of tradition.
walikulea katika tamaduni, walikulea
They raised you basically the only way they knew to raise you.
katika hali ambayo wao walifahamu wanaweza kukulea, lakini hiyo haimaanishi ni njia sahihi.
But that didn't make it right. See, there is a lot of women
Kwamba kuna wanawake wengi katika mahali hapa ambao mmelelewa katika tamaduni,
in this place that you were raised under tradition. And just because it's tradition
na kwa sababu tu ni njia za kitamaduni haimaanishi njia sahihi.
doesn't make it right. Amen.
Haleluya.
I believe that your mothers and fathers
Ninaamini baba zenu na mama zenu wanawapenda sana katika njia zao,
loved you in their own way. But just because of that
lakini kwa sababu tu ya hilo haimaanishi walikulea katika njia sahihi.
still doesn't make it right. Amen.
Amen.
See, I'm going to be talking to you this morning,
Ninakwenda kuzungumza na wewe asubuhi ya leo.
and I'm going to be teaching you
Nitakwenda kukufundisha kwa habari ya kuto kusamehe.
on unforgiveness. Unforgiveness, it is a tough subject.
Kuto kusamehe ni somo gumu sana, na ninatamani niombe na wewe asubuhi ya leo.
And I want to pray over you this morning. Father God, Lord, as we come before you today, and Holy Spirit, as I have already been asking you
Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako Roho Mtakatifu, kama jinsi ambavyo nimekuwa nikikuomba kwamba uandae mioyo ya watakatifu wako,
to prepare the hearts of the saints, that you would open up their ears and their eyes,
kwamba ufungue macho yao na masikio yao,
that you would open up their minds and their souls and their spirits.
ufungue fahamu zao na nafsi zao na roho zao, ili waweze
God, to receive a healing word this morning, that the chains would be broken off, that the bondage would be broken off,
kupokea neno la uponyaji asubuhi ya leo, ili uweze kuleta mabadiliko katika maisha yao, kwamba vile vizuizi na chains ziweze kuharibiwa,
that the bounding of your people would be broken off.
kwamba vyote vilivyowafunga viweze kuvunjika.
God, that your word would come forth and that your word would set them free.
Bwana Yesu, neno lako litakuja mbele na neno lako litawacha huru,
God, that there would be a renewing and a transformation
na kutakuwa na kuwekwa upya katika maisha yao.
taking place within their hearts and their minds.
Bwana, chukua nafasi katika mioyo yao na katika fahamu zao.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you in this place
Watu wangapi mahali hapa ndani mngeweza kusema
could say that you believe that you were raised under a tradition?
kwamba mlilelewa katika tamaduni? Wangapi hapa tumelelewa katika tamaduni?
How many do you believe you were raised under a tradition?
Wangapi tumelelewa chini ya tamaduni fulani, kwamba ulifundishwa
That you were taught, but you weren't taught the word?
lakini haukufundishwa neno la Mungu?
Amen.
Amen.
See, if your parents, if they did not attend church, and if they were not in a church that was Holy Ghost filled,
Kama wazazi wako kama walikuwa hawahudhurii ibada kanisani na hawakuwa kwenye makanisa ambayo yalikuwa yanamtaja Roho Mtakatifu,
then you weren't raised under the Word of God.
basi haukuwa umelelewa katika njia sahihi.
You were raised under a tradition.
Bado ulikuwa umelelewa katika tamaduni fulani.
And the Holy Spirit could break that.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kavunja hilo jambo.
See, you have a body, a soul, a spirit, and a mind.
Una mwili, una nafsi, una roho na una ufahamu.
And there are things inside of us.
Na kuna vitu ndani yako.
And our soul, we have soul wounds.
Na kwenye nafsi zetu kuna wakati tuna vidonda vya mioyo yetu.
And our soul wounds hold us back.
Na hivyo vidonda vya nafsi vinatuzuia, vinatuvuta nyuma.
They hold us back from what God has for us.
Vinatuvuta nyuma kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu ametuandalia.
Because the enemy comes in
Kwa sababu adui anakuja
and he deceives us.
ili atudanganye, atudanganye.
And he lies to us. And then the deception that we begin to believe
Na huo uongo sasa ambao tunaanza kuuamini
because we know no better.
kwa sababu hatujui zaidi ya hicho.
The Bible says that my people
Biblia Maarifa ya Mungu ambayo ni neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I want to teach you some things today
Kwa hiyo leo asubuhi natamani kufundisha jambo fulani.
because I know that the Holy Spirit is here.
Naamini kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa
And the Holy Spirit wants to set you free
na Roho Mtakatifu anataka kukuacha huru na kukuweka huru.
of things that you believe
Vitu ambavyo ulikuwa ukiviamini vitaondolewa.
were right. Things that you believed
Vitu ambavyo vilikuwa unaviamini
was the way you should live.
vilikuwa ni vitu ambavyo unaishi, lakini si sahihi.
But it is not. See, unforgiveness,
Kwamba kutokusamehe,
the power of forgiveness is life.
nguvu ya kusamehe ni uzima.
Listen to that.
Naomba usikie hili.
The power of forgiveness
Nguvu ya kusamehe ni uzima.
is life. The power of unforgiveness
Nguvu ya kutokusamehe ni mauti.
is death. The power of unforgiveness
Nguvu ya kutokusamehe ni mauti.
is death. I want to tell you that I have walked
Nataka kukwambia wewe kwa habari ya kitu kimoja.
in unforgiveness in my life before.
Sorry.
I have walked in unforgiveness.
Nataka nikwambie kwamba nimewahi kutembea katika hali ya kutokusamehe.
And I have had to forgive.
Na nilikuwa ngumu kusamehe.
I have had to